Somo letu la leo linahusu ubatizo. Ubatizo imekuwa ni mada ambayo imekuwa ikichanganya watu wengi, hata wataalamu wa masuala ya dini wamekuwa wakitofautiana. Ubatizo ni neno la Kiyunani au ni neno la Kiswahili lililotoholewa kutoka kwenye lugha ya Kiyunani linalosema babutizo. Maana ya babutizo kwa Kiyunani ni kuzamisha ndani ya maji. Na katika Ukristo huu, baada ya Yesu kuja kuzaliwa katika ulimwengu huu, ili kwamba kutuanzishia ushirika mpya na taratibu za kuweza kuingia Ukristo huu, ilibidi atuanzishie ubatizo katika mto Yordani. Na katika kutuanzishia ubatizo huo, ilibidi amtume Yohana Mbatizaji aje aanze kuandaa njia ambayo itatufanya ili kuweza kuokolewa kwayo. Na katika swala hili la ubatizo linalotokana na kwamba maana yake ni kuzamisha ndani ya maji, Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 anasema kwamba Yesu akaja kutoka katika mji wa Galilaya, naye alipokuwa amekuja akaenda mpaka mto Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Alipokuwa amemfikia Yohana katika mto Yordani, Yohana anakataa kumbatiza Yesu kwa sababu alikuwa anamfahamu ya kwamba ni Mungu katika mwili wa binadamu. Na ndio maana Yohana alipokuwa amekataa, Yesu akamwambia kwamba kubali hivi sasa, maana ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Kumbe tunapozamishwa kwenye maji au tunapobatizwa kwa mujibu wa Yesu, tunatimiza haki ya Ukristo ndani ya Yesu Kristo. Haleluya!
Amina.
Bwana anahitaji ya kwamba wafuasi wake wanapojiunga ndani ya kanisa lake lazima waingie kwenye maji, kudhihirisha ya kwamba imani yao, kujifunza kwao, kukiri kwao kunadhihirisha uchaji ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana hata Mafarisayo waliokuwa wakimsikiliza Yohana Mbatizaji, waliokuwa wakimtazama, baadhi yao walikataa kubatizwa. Mmojawapo ni Nikodemo. Hebu naomba mwandishi utusomee kitabu cha Yohana sura ya 3 na ule mstari mpaka wa kwanza mpaka wa 4, tuone ya kwamba ubatizo huu unaosemwa, je, ni Yohana Mbatizaji peke yake au Yesu anasemaje juu ya ubatizo, ya kwamba yeyote anayeingia katika ndani ya Ukristo huu sharti lake lazima abatizwe ili kutimiza haki yote.
Anasema basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Msomaji. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Huyo alimjia ye usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe.
Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Ndiyo. Amina.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Amina. Kwa hiyo ina maana kwamba Nikodemo aliyekuwa mwalimu wa Mafarisayo, mwalimu wa sheria, mtu aliyekuwa anajulikana kwa sababu ya kuwaogopa Mafarisayo wenzie, kwa sababu ya kuwaogopa wakuu wa makuhani, kwa sababu ya kuwaogopa wazee na waandishi na watu wengine, alikimbia ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Ndipo anaamua kumwendea Yesu nyakati za usiku. Ndipo alipokuwa amefika, anamwambia, Mwalimu, tunajua ya kwamba unatoka kwa Mungu, wala hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamwambia Nikodemo, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kumbe ubatizo ni sharti namba 1 ya Yesu kuweza kutuingiza ndani ya Ukristo. Haleluya! Kwa hiyo ina maana kwamba ubatizo ndani ya Yesu Kristo ni lazima, sio ombi. Yesu anasema kwamba usipobatizwa kwa maji na kwa Roho huwezi ukauingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu na rafiki yangu unayesikiliza katika kipindi hiki, unayetazama kipindi hiki, inapaswa ubatizwe kwa maji na kwa Roho. Haleluya!
Amina.
Japo makanisa na watu wengine wamebatiza, ubatizo ni kama swala la kawaida, na hata ndani ya makanisa yetu Na vitabu mbalimbali vinaeleza habari ya ubatizo. Haleluya!
Amina.
Unaposoma katika kitabu cha Katekisimu na ule ukurasa wa 28, neno la kwenye wameandika, wamesema hivi: sakramenti, ubatizo ni sakramenti ya kwanza ya kumuingiza mtu katika Ukristo inayoazimishwa.
Amina.
Kubatiza maana yake ni kuzamisha ndani ya maji.
Ndiyo.
Kwa ina maana kwamba hata wataalamu hao wa dini wenye vitabu vyao wameandika ya kwamba ubatizo ni kuzamisha ndani ya maji.
Amina.
Rafiki yangu na ndugu yangu, unafikiri nini katika masaa haya? Unapotazama kipindi hiki, jipime ya kwamba umebatizwa, umefikia kiwango cha kuurithi ufalme wa Mungu. Yesu anadhihirisha uwezo ya kwamba ili uweze kuurithi ufalme wa Mungu huna budi kuweza kubatizwa ndani ya maji. Na ubatizo huu sio ombi, ni lazima. Msomaji, naomba tusomee Marko sura ya 16 na ule mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasemaje?
Marko sura ya 16.
Ndiyo,
Marko sura ya 16 inasema 16 16 inasema, aaminie na kubatizwa ataokoka.
ndiyo, ndiyo. Anza mstari wa 14.
Wa 10 anasema, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu.
Ndiyo, ndiyo, amina. Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
ndiyo.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Akawaambia, Yesu anawaambia wanafunzi wake, enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kuokoka atabatizwa, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo rafiki yangu, unaposikiliza somo hili, unapotazama picha hii, jua ya kwamba ubatizo katika Yesu Kristo ni lazima, sio ombi, na ya kwamba ili uweze kurithi ufalme wa mbinguni lazima uweze kubatizwa, lazima uweze kuzamishwa ndani ya maji, lazima umkiri Yesu Kristo kuwa sehemu ya maisha yako.
Amina.
Huna budi kuweza kuzamishwa ndani ya maji. Haleluya!
Amina.
Msomaji, tusomee Mathayo 28 na ule mstari wa 19 anasemaje?
Mathayo 28, Mathayo 28 nasema,
Ndiyo, ndiyo,
Mathayo 28 inasema 28:19
ndiyo, mstari wa 19 na 20.
anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu,
Ndiyo. Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu,
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
na kuwafundisha yote niliyowaamuru mimi.
Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amina. Kwa hiyo ina maana kwamba agizo la Yesu Kristo ni kwenda kuwahubiria wanadamu, kwenda kuwahubiria ulimwengu ya kwamba kuna Yesu Kristo anawahitaji ninyi. Lakini katika ubatizo huo kuna masharti yake. Sharti la kwanza, lazima mbatizwa afundishwe.
Malizia tu.
Lazima mbatizwa afundishwe neno la Mungu. Jambo la pili, mbatizwa lazima aamini katika Yesu Kristo. Jambo la tatu, lazima mbatizwa amkiri Yesu Kristo kuwa na Bwana na Mwokozi wake, ndipo anapozamishwa ndani ya maji.
Amina.
Lakini katika ulimwengu huu tunaoishi, watu wameibua ubatizo, batizo za namna nyingi. Wengine wanabatiza watoto, wengine wananyunyiza maji, lakini katika mpango wa Yesu Kristo, mtu anayehitaji kubatizwa lazima awe mtu mzima. Haleluya!
Amina.
Watoto hawabatizwi kwa sababu hawaamini.
Ndio.
Kuwabatiza watoto ni dhambi, ni kosa ndani ya Yesu Kristo.
Amina.
Tunahitaji katika masaa haya utambue ya kwamba kama ulibatizwa kwa kunyunyizwa, kwa mujibu wa Yesu Kristo hujabatizwa. Kwa mujibu wa Yesu huwezi ukauingia ufalme wa mbinguni.
Amina.
Unapaswa kutambua ya kwamba kama ulibatizwa ukiwa mdogo, leo neno la Mungu linakuita ya kwamba unapaswa kuzamishwa ndani ya maji.
Amina.
Unahitaji kumtazama Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Somo letu tunalohitimisha mchana huu wa leo ni watake ya kwamba tambua na ujipime ya kwamba umefikia kiwango gani. Neno la Mungu kwako unajifunza kiasi gani? Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Amina.
Tazama Yesu Kristo na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amina.